Kwa ufupi naweza kuelezea kwa nini kuwe na hadithi dhaifu, sio? Nitakuwa nimesema sawa sawa. Mimi nataka nikueleze kitu kimoja ufahamu. Ukisikia hadithi ni sahihi, si maana Mtume amesema hii hadithi ni sahihi. Na ukisikia hadithi ni dhaifu, si maana Mtume amesema hii ni hadithi ni dhaifu. Ni kuwa yule alopokea mazungumzo yake kwetu sisi tumeona ni sahihi, tukasema basi na mapokezi ya hadithi yake ni sahihi. Ni kuwa na huyo alopokea ni mtu ana ila. Wajua hadithi kuwa sahihi kuna sharuti. Wenyewe watuambia katika vigawanyo vya hadithi, awaluha sahihu wa huwa mattasal isnaduhu wa lam yushadha au yu'al yarwihi adlun dhabitun an mithlihi mu'tamadun fi dhabtihi wa naqlihi. Hadithi kuwa sahihi ni lazima ittisalu sanad. Ittisalu sanad yani sanadi yake imefungamana. Wewe ukisema nimemsikia babangu, iwe kweli umemsikia, sio umemsikia alomsikia. Ukisema umenisikia mimi, iwe ni kweli wewe ulikuweko wakati mimi nikielezea. Lakini ukasema nilimsikia ustadhi akieleza jambo fulani, tukakufuatilia ustadhi alizungumza Jumatatu, wewe Jumatatu ulikuwa huko Mombasa, ni kweli umemsikia ustadhi? Lakini wewe umemsikia mwenzako alikuwa darasani, ukaona nkenda nikielezea, sina haja kusema mmemsikia alomsikia, mimi nitasema moja kwa moja nimefanya nini? Nimemsikia ustadhi. Kwa hiyo tukakupata kwamba kwako wewe hakuna ittisalu sanadi, wewe hukunisikia mimi, wewe umemsikia alonisikia mimi. Kwa hiyo sharti ya kwanza lazima wewe ukisema nimemsikia iwe samaatan sahiha, kweli umemsikia, ulikuweko akielezea. Kwa hiyo mwanzo ni ittisalu sanad. Pili, adawatu rawi, wewe mpokeaji, wewe ni mtu mwadilifu, yani twakujua miondoko yako, sio leo waswali kesho waswali. Adala, una uadilifu. Lam tartakib kabiratan wa lam yusir ala saghiratin, hujawahi kufanya madhambi makubwa wala madogo madogo pia hufanyi sahali katika madhambi kama hayo. Kisha uwe na tamamu dhabt. Tamamu dhabti, dhabti kuna aina mbili, dhabtu sadrin na dhabtu kitaba. Kuna watu mambo mpaka wayaandike, asipoandika hakumbuki. Kuna na mtu yuwakumbuka tena bil harfi alwahid. Ina maana mimi nimekwambia kitu fulani yafaa, siku fulani tukakuuliza bwana, nini hukumu ya kitu fulani? Kitu fulani ustadhi alisema yafaa, au kitu fulani alisema ukifanya na kitu fulani, ukifanya na kitu fulani na itakuja fulani. Siku nyingine tukikuona tukakuuliza ukatuambia bil harfi alwahid, sijui kizungu mwasemaje bil harfi alwahid, atasemaje kizungu? Yani hakuna mabadiliko hata kidogo, vile vile copy paste, ha? Exactly. Exactly. Haya ndio bil harfi alwahid, yani Kiarabu, yani kwa harufu zile zile, hakubadilika. Siku nyingine tukikuona hata ukamsha usingizini, bwana, hebu tuambie ile masala leni vipi? Masala leni hivi na hivi, ukifanya hivi itakuja hivi, fanya hivi itakuja hivi, fanya hivi. Lakini kuna mtu ukimwambia, ukimuuliza, niambia nini? Huyo hafai kuwa mtu wa hadithi sahihi. Mtu wa hadithi sahihi ni wakati akiulizwa kitu direct yuwazungumza vile vile, na ukimuuliza tena mara pili atakwambia vile vile, ukimuuliza tena mara tatu atakwambia vile vile. Yani wakati wowote akiulizwa yuwazungumza njia ni ile ile, na yeye amempokea mtu naye ana sifa hiyo hiyo, na mwingine amempokea, basi kila alopokewa ni hivyo. Sisi kwa mujibu wa upokeaji wao tutasema hadithi yao ni sahihi, na yaweza isiwe ni sahihi, lakini kuwa sisi kawaida tuliowapokea wana sifa hii, tutasema hadithi ni sahihi. Na yule ambaye kwamba husahau sahau, kimuuliza, wallahi sikumbuki aliniambia Jumatatu au Alhamisi, aliniambia ni 25 au ni 26, huyu tutasema hadithi yake ni hasan, si hadithi sahihi, si dhaifu. Ama tukimpata saa nyingine ukimwambia kwambia ilikuwa ni 25, mara nyingine sikusema 25, 26. Mara nyingine ukimuuliza 28, utamwambia ni dhaifu, na yaweza kuwa yake ni sahihi.
Sasa sisi tukinena hadithi ni sahihi, si maana Mtume amesema hadithi hii ni, si maana Mtume amesema hadithi hii ni sahihi, ni kwamba sisi kufuatilia zile njia tumefuatilia tukaona wapokeaji ni wapokeaji ambao kwamba wapokea wakaeleza maelezo yalokuwa sahihi, lakini yaweza kuwa hadithi ya ina mapokezi sahihi na hadithi siyo sahihi, na hadithi waweza kuihukumu wewe kwa mapokezi ni dhaifu, na kumbe ile hadithi si dhaifu. Kwa hiyo sisi pale tunaposema hii hadithi ni dhaifu ni kuwa imepungua sharuti katika sharuti ya hadithi hasan na hadithi sahihi.
Kidogo swali langu ilikuwa ni moja, lakini ilikuwa lina sehemu kipengele kidogo hapo. Nakwambia zile hadithi hizi ambazo ni sahihi zilipokewa na masahaba wa Mtume ama la? Pili.
Wajua hadithi hakuna haisahihishwi na sahaba. Kama hadithi kama sisi mathalan, wewe kama ukamkuta sahaba hivi sasa akikwambia huna haja ya kuuliza, lakini kwamba sasa kumekuja baada ya sahaba. Sasa sisi tuanza baada ya sahaba, sisi hatumwangalii sahaba hali yake ilikuwa ni vipi. Hadithi zote ukizisoma tatizo haliko kwa sahaba, tatizo liko baada, kwa sababu Mtume asema khairukum qarni, bora wenu ni wale waliokuwa karni yangu mimi. Ikiwa Mtume watasema waliokuwa na yeye ni bora, wewe weje ukawatia ila tutakwambia ni wewe watiao ila ambao kwamba Mtume amesema wao ni bora. Kwa hiyo hadithi zote sahihi na zisizokuwa sahihi zimepokewa na masahaba, lakini kudhoofishwa hakukuwa kwa sahaba, kulikuwa ni mimbadi sahaba, baada ya masahaba. Na wengi leo ukosefu wa kusoma ilmu mustalah alhadithi ndio wana matatizo. Sasa mtu akaja tu kwamba hadithi hii dhaifu, udhaifu wake uko wapi? Kisha je, kila hadithi dhaifu haifanyiwi kazi? Yafanyiwa wapi? Hapa ndipo sipo. Lakini hadithi yenyewe dhaifu. Udhaifu wake uko wapi? Na mimi nimekwambia qad yasduqul kadhub, kwani mrongo hawezi kusema kweli siku moja? Na mkweli hawezi kukosea? Si kusema urongo, kukosea tu hawezi. Mkweli hawezi kukosea na mrongo hawezi kusema kweli. Ni mrongo kweli, lakini miskini leo tu kwa bahati mbaya, pengine amenena urongo kwa bahati mbaya. Maanake wajua ubaya wa urongo, mtu usema urongo mpaka sengine mwenyewe akaamini kwamba ule urongo ni kweli. Juha siku moja kulikuwa kuna watoto fanya fujo kwake, fanya fujo kweli kweli bwana. Ule Juha akaona watoto hawezi kuondoka, akatoka nje akamwambia, nyi hamjui leo kuna wali wa bure mahala fulani? Wale watoto wote wakaondoka wakenda zao kwa muda mrefu. Juha amewaondoa tu, kisha Juha akasema isikuwa kweli kunao, na yeye akaenda. Yeye amewaambia ni urongo, lakini alipoona kuwa wamechelewa akasema isikuwa kwa kweli, onesha maneno, mbona watoto hawajaja? Sasa hizi kweli kuna wali, ngoja na mimi nende. Na yeye akaenda. Sasa ndo zingine mtu usema urongo mpaka ule urongo wake pia mwenyewe naye akauamini. Nafikiri hapo imefahamika. Sawa? Jamani, ni basi. Unajua maana basi?